Aha, kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Nina imani kwamba umesha subscribe, umeweka notification on. Uhondo utakaposhuka basi wewe ndiye utakayekuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Kwa mjibu wa meneja wa mipango katika shirika la MWADO Abraham Dale, ni kuwa waandishi wa habari wana jukumu katika kuleta mabadiliko katika jamii, haswa katika kupambana na mila potovu. Dale aliyezungumza na waandishi wa habari baada ya zoezi la kutoa hamasa kwa wanahabari hapa jimboni lililowaleta pamoja zaidi ya wanahabari 10 pamoja na waigizaji, ametaja kwamba wamelenga waandishi wa habari na waigizaji kwani wanaweza kuwa mabalozi wema katika kazi zao.
Tumeweza kufanya mazungumzo makubwa leo kuhusu mambo mengi ambayo yanadhuru watoto wetu sehemu hii ya Marsabit. Tumeweza kujadiliana chanzo ambayo inachangia dhuluma kama hizo za kuendelea. Lengo letu ni ili wao wakielewa wataweza kuchukua nafasi waweze kufanya kazi yao inavyohitajika, kusaidia kuondoa mambo kama ukeketaji, kuweza kusaidia watoto waweze kuendelea kusoma shule. Tumeangalia kwamba ndoa za kimapema hapa sehemu yetu asilimia 29 sehemu ya Marsabit, watoto kati ya umri ya miaka 14 hadi 19 wamepata ndoa za mapema. Mazungumzo yetu leo ni kuelewesha wanahabari wetu waweze kufanya habari ambayo inaashiria, inaongelea kuhusu haya na ni vipi hii inaweza ondolewa.
Dale pia ametaja hoja ya kutumia sanaa katika kutoa hamasa, kwani wananchi wengi haswa vijana wanaweza kuielewa.
Imekuwa ni mazungumzo mazuri haswa kwa kuleta content creators wa TikTok ambayo ni media ya future. Tunaiangalia kama media ya future kwa sababu wako na influence mkubwa sana. Kwa hivyo wao pia wahamasisho itawasaidia. Kina Dash Chronicles, kuna watu kama kina Madawa, kuna Domsia, kuna Karole. Hawa ni wasichana na ni kutoka hii sehemu zetu ambao wamepitia hii reality ambayo tunaongelea, na lengo letu ni kujaribu kufanya kampeni ya kulinda watoto. Ni wasanii ambao wanaonyesha hali ya jamii, na wakiweza kuonyesha kwa drama mambo ambayo tumezungumzia, watu wengi wengine wataweza kuelewa.
Kwa upande wake, afisa wa mipango katika shirika hilo Abdi Godana ametoa wito kwa wazazi kuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na watoto wao ili kuweza kuleta mabadiliko katika jamii. Amewataka wazazi kufuatilia wanao wanachokifanya kwa simu ili kuzuia kupotoka kimaadili.
Ningependa kuwashauri sana sana wazazi. Kuna kitu tunaita parenting education, mambo ya kuchunga watoto ama kupea mafunzo vizuri watoto. Wazazi wetu wa kaunti wote tunawaomba baba, mama wakae na watoto wao, kijana, msichana, ukae na wao vizuri, uwafunze mambo ya dhuluma ambayo inatokana na mambo ya teknolojia kama simu, kama TV. Tunaona saa zingine ni vibaya wazazi kuwapea simu watoto, haswa wa teenagers. Mambo ya simu inaharibu sana watoto wetu, na content za simu zingine zingine zinakuwa mbaya sana kama TikTok, YouTube, Instagram. Watoto wakiona hizo maneno ambayo hawafai kuona, zinafunza watoto wetu mambo ambayo hawangefaa kujua wakiwa katika hiyo umri.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.